Wadau wa mazingira katika nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki wametakiwa kushirikiana ili kukabiliana na ongezeko la mmea wa gugumaji ambalo linatishia kutoweka kwa viumbe hai wa majini katika Ziwa Victoria. Wito huo umetolewa na Naibu Waziri wa Ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Abdullah Juma Saadala mwishoni mwa ziara yake ya kutembelea kituo cha kuzalisha wadudu aina ya mbawakavu ambao wanatumika kushambulia mmea wa gugumaji kilichopo katika chuo cha uvuvi cha Nyegezi mkoani Mwanza. Amicus Butunga kutoka Mwanza na taarifa kamili.
Mmea wa gugumaji umeendelea kuongezeka katika Ziwa Victoria licha ya kuwepo kwa jitihada kadhaa zinazofanywa na wadau mbalimbali. Ongezeko la mmea huo ambao unatishia ustawi wa viumbe wa majini wakiwemo samaki katika Ziwa Victoria umemlazimu naibu waziri wa ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Juma Abdalla Saadala kukagua uzalishaji wa wadudu aina ya mbawakavu katika chuo cha uvuvi cha Nyegezi mjini Mwanza. Wadudu hao ndio wanaotumika kushambulia mmea wa gugumaji katika Ziwa Victoria.
Mbawakavu husambazwa kila baada ya miezi 3 ili kutokomeza magugu maji. Mpaka sasa takribani mbawakavu 15,960 wameshasambazwa ziwani kwa awamu 5 tofauti tangu tulipoanza mradi.
Akizungumza baada ya kutembelea kituo hicho cha uzalishaji wa wadudu aina ya mbawakavu, naibu waziri Saadala amesema licha ya wadudu hao kufanikiwa kupunguza mmea wa gugumaji katika Ziwa Victoria, jitihada zaidi bado zinahitajika.
Ni vizuri kuwa na chuo kama hichi, chuo ambacho tayari kinakuwa kishachukua jukumu la kuzalisha wale mbawakavu ili kuweka nini uendelevu wa lile jambo. Kama ingelikuwa unawapa watu tu pembeni pembeni, moja pengine hawa mbawakavu wangekuwa wanapata usugu, lakini hiki kuo kitagundua sasa kwamba hawa mbawakavu wamefika katika usugu wa kiasi fulani, kwa hivyo sasa tuongezee nguo au tubadilishe design namna fulani.
Alikadhalika, naibu waziri huyo wa ushirikiano wa Afrika Mashariki pia amekagua mabwawa ya kufugia samaki katika chuo cha uvuvi Nyegezi na kuhimiza ufugaji wa samaki ili kukabiliana na athari za kupungua kwa samaki katika Ziwa Victoria.
Nahimiza tu wananchi mimi kwamba waanze sasa kuweza kuwa na huu utamaduni wa kufuga samaki kama hivi kwa kipato na kwa afya zao.
Amicus Butunga, TBC, Mwanza.